Mpendwa msikilizaji, ninakukaribisha tena katika kipindi chetu hiki pendwa cha Saa ya Wokovu ni Sasa. Tumekuwa tukijifunza jinsi gani tunaweza kumtii Mungu, kumsikia Mungu na kumtii. Tumekuwa tukiangalia madhara yatokanayo na kushindwa kuisikia sauti ya Mungu na kuitii. Lakini pia tumekuwa tukiangalia na faida pia. Tunapata faida gani ikiwa tutajitoa kuwa wenye kumsikiliza Mungu na kumtii? Na tukumbuke ya kwamba tumejifunza ya kwamba neno la Mungu ndiye Mungu mwenyewe. Tunapojifunza neno la Mungu, tunapolisikiliza neno la Mungu, tunapolitii neno la Mungu, ni njia ambayo tunamsikia Mungu na tunamtii Mungu. Tumekuwa tukifuatilia maisha ya Ibrahim katika Mwanzo 12. Mwanzo 12 tumeangalia jinsi ambavyo Mungu alizungumza na Ibrahim. Mungu alizungumza na Ibrahim akimwagiza atoke katika nchi yake, katika mji wake, katika kijiji chake kule Uru ya Wakaldayo, aende mpaka mahali pale ambapo Mungu atamuonyesha. Na tukaangalia jinsi ambavyo Ibrahim alimsikia Mungu na akamtii. Na tukaona jinsi ambavyo leo watu wengi wanasita wanaposikia sauti ya Mungu, na hasa inapowaelekeza kufanya jambo ambalo si rahisi kidogo. Kwangu mimi na kwako wewe, unaweza ukaona jinsi ambavyo Ibrahim kweli alikuwa baba wa imani, kwa sababu alikubali kumtii Mungu hata katika mambo magumu. Unajua, nimekuwa nikifuatilia wakimbizi. Wakimbizi ni wale watu ambao nchi yao inatokea vita, na kwa sababu ya vita inabidi wakimbie nchi yao waende kukaa katika nchi nyingine. Na katika ile nchi nyingine unaweza ukaona jinsi ambavyo wanawekwa mahali pamoja, hawaruhusiwi kufanya kazi, hawaruhusiwi kulima, hawaruhusiwi kufanya biashara. Kwa hiyo wanalundikwa tu hapo, wanategemea msaada, msaada wa chakula, msaada wa madawa, saa ingine wanaugua sana. Alafu nikaanza kufikiri, hivi Ibrahim aliwezaje kumtii Mungu? Anamwambia ondoka uende. Tena sio straight kwamba anaambiwa nenda mahali fulani, anaambiwa mahali ambapo nitakuonyesha, nitakuonyesha. Kwa hiyo katika safari ya Ibrahim ya kumtii Mungu ilikuwa lazima akae karibu na Mungu ili ajue ni wapi Mungu anataka kumpeleka. Na tumeangalia jinsi ambavyo pamoja na kumtii Mungu, sio kwamba Ibrahim hakukutana na magumu. Alikuwa na magumu ambayo alikuwa nayo. Na katika hayo magumu tayari alitengwa na jamii na nchi yake. Lakini tukumbuke ya kwamba mke wake alikuwa tasa. Mke wake alikuwa tasa, na wakati Ibrahim anaagizwa atoke katika nchi yake alikuwa na miaka yapata 70 na anaondoka. Lakini katika njia aliyokuwa anaenda bado Ibrahim alikutana na njaa. Yaani hata kabla ya kufika kule ambako Mungu alikuwa anamwagiza aende, Ibrahim alikutana na tatizo la njaa. Tukaona ya kwamba katika safari ya kumsikia Mungu na kumtii kuna majaribu. Na tukajifunza wazi ya kwamba katika haya majaribu tunatakiwa tushinde hayo majaribu. Tunatakiwa tusimame tupingane na hayo matatizo ambayo ni lazima tukutane nayo. Na nikasema ni lazima tukutane na matatizo kwa sababu shetani yuko kazini. Shetani hatamani mtu amtii Mungu. Shetani hatamani mtu afanikiwe kuisikia sauti ya Mungu. Na ndiyo maana tukasema kuna changamoto kwamba watu hawataki kuisikia sauti ya Mungu. Si kwamba watu hawataki kusikia sauti ya Mungu, lakini ni changamoto. Shetani anajua ya kwamba ukisikia neno moja la Mungu litakubadilisha. Na unajua sisi tunabadilishwa kutoka maisha ya kawaida kuingia katika maisha yaliyo mazuri zaidi. Mungu anapotubadilisha kwa neno lake ni katika kutupatia mema katika maisha yetu. Kwa hiyo shetani hataki mtu asikie neno la Mungu kwa sababu anataka aendelee kuwagandamiza wengi. Kwa hiyo ukiona mtu amekaa kanisani anachati, unatakiwa kumhurumia na kumwombea, maana ameshindwa Kupiga vita na changamoto za uovu na anasa za Ibilisi. Ukiona mtu anatoka nje au analala wakati neno la Mungu linahubiriwa, unatakiwa umhurumie kwa sababu yuko chini ya mgandamizo wa Ibilisi. Ukisikia mtu akikwambia mimi sitaki kwenda kanisani, anahitaji maombi, anahitaji maombi, anahitaji maombi. Mimi nimeweka sheria nyumbani kwangu. Ukiingia nyumbani kwangu ni lazima utaabudu. Kwenda kanisani ni sehemu mojawapo ya masharti ya nyumba yangu. Na utaenda kuabudu mahali pale ambapo mimi ninaenda kuabudu. Kama siku hiyo nimekaribishwa nikafanya huduma sijui Mtoa Mbu, itabidi uongozane na mimi. Kama nimekaribishwa niende sijui kule Kileo, itabidi uongozane na mimi. Labda Nyakanazi ni mbali sana, siwezi kukutana na watu wengi maana ni gharama. Lakini kama ni mahali pa kwenda na kurudi, tutaondoka wote, tutaenda kwenye huduma, tutarudi. Lakini kama ninakuja kanisani hapa Kaloleni, ni lazima nafunga nyumba na kila aliyepo ndani ya nyumba yangu ni lazima aende kanisani. Vinginevyo nipe sababu za msingi ambazo nitazielewa na zitakuwa haziko katika uwezo wangu. Mpendwa msikilizaji, Mungu alitamani kumpa mema Ibrahim kama tulivyojifunza, lakini hayo mema ni ilikuwa lazima ashinde changamoto. Kwa hiyo tuliangalia jinsi ambavyo Ibrahim alikutana na njaa kubwa, ikabidi akimbilie Misri, akimbilie Misri. Na tumeona ya kwamba ili kuweza kushinda na kufikia baraka zetu lazima tupambane na changamoto na ni lazima tushinde kwa halali. Leo ninataka tuendelee na jambo linalosema kumtii Mungu kunaenda pamoja na kumwamini. Kumtii Mungu kunaenda pamoja na kumwamini. Mwanzo 15 mstari wa kwanza mpaka wa 3, ninaomba tusome. Mwanzo 15 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Mwanzo 15 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayeimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Ndiyo. Mungu anasema na Ibrahim katika njozi. Tunaona Mungu anasema na Ibrahim. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Ibrahim katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Nimekuwa nikisema Mungu anaweza kusema nasi kwa njia mbalimbali, lakini hapa tunamuona Mungu akisema na Ibrahim katika njozi kumhakikishia usalama wake na uwepo wa Mungu katika safari yake ya kumtii yeye. Na hapa tunaona anasema mimi ni ngao yako na thawabu yako. Mimi ni ngao yako na thawabu yako. Ibrahim anajadiliana na Mungu katika njozi. Anamwambia Mungu, unaniambia wewe ni ngao na thawabu yangu. Unaniambia utanibariki. Lakini mbona mimi ninaondoka hadi sina mtoto? Na atakaye rithi ni huyo ambaye ni mtoto wa mjakazi. Ibrahim anajadiliana na Mungu katika ndoto. Anakumbuka hana mtoto, hana mrithi. Hivyo akapendekeza kwamba amchukue mmoja wa watumishi wake kuwa mrithi wake. Mungu anakataa wazo hilo. Akamwahidi Ibrahim kwamba atapata mtoto wa kiume kwa mke wake Sarai aliyekuwa tasa. Kisoma Mwanzo 11 mstari wa 30 unakuta hapo hilo neno linalosema Sara alikuwa tasa. Biblia, Mungu anamhakikishia Ibrahim kwamba Sara atakuwa na uzao. Huyu aliyekuwa tasa atakuwa na uzao usiohesabika. Kitu cha kushangaza na ukuu wa Ibrahim ni kwamba Alimwamini Mungu. Kutokana na kumwamini Mungu aliweza kuhesabiwa haki. Kutokana na kumwamini Mungu aliweza kuhesabiwa haki. Tukisoma mstari wa 16 hapo kwenye hiyo Mwanzo.
Mstari wa 16.
Mwanzo 15:16.
Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado.
Kwa mara ya kwanza imani na haki vinaunganishwa, vinatajwa katika maandiko matakatifu. Kwa mara ya kwanza imani na haki vinaunganishwa na vinatajwa katika maandiko matakatifu. Ibrahim akamwamini Mungu na Mungu akamhesabia haki. Nilikuwa na tafakari juu ya haki, jinsi ambavyo Mungu anaweza kutuhesabia haki. Unajua, unaweza kutenda wema katika maisha yako na Mungu akakuhesabia haki. Na Mungu anapokuhesabia haki anakupa nyota. Unajua kule majeshini kule ukipandishwa cheo unaongezwa nyota.
Nyota.
Unaweza ukakuta wale makubwa wale majenero wana nyota 2 3 zimepangwa tu hapa mabegani. Yaani inafurahisha kweli. Hata kwa Mungu wetu ndivyo ilivyo. Unaweza ukawa unaona watumishi mbalimbali, lakini kuna watu wana manyota ya huduma. Huyu Ibrahim yeye alimwamini tu Mungu. Mungu anamwambia uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Kila anapoamini Mungu anamhesabia haki. Kwa nini anamhesabia haki? Kwa sababu watu wengi hawamwamini Mungu. Kuna watu wanakaa chini, Mungu anasema nao kila siku, lakini hawaamini. Nimeota lakini sijui kama ni Mungu au sijui ni nini au ni mawazo yangu. Tunaona imani na haki vinaunganishwa. Vinaunganishwa na vinatajwa katika maandiko matakatifu. Katika Agano la Kale imani ina maelezo ya aina mbili. Katika Agano la Kale imani ina maelezo ya aina mbili. Moja ni kuamini katika au kutegemea. Kumwamini Mungu au kumtegemea Mungu. Kuamini katika kitu fulani au kutegemea. Pili ni uaminifu kwa au uaminifu. Haya mambo tutayaangalia vipindi vijavyo. Hivyo amini inamaanisha kuvumilia katika kuamini. Amini inamaanisha kuvumilia katika kuamini, na imani kwa kudhihirisha uaminifu wa utii. Imani kwa kudhihirisha uaminifu wa utii. Hii ilikuwa ndio aina ya imani aliyokuwa nayo Ibrahim. Moyo wake ulimgeukia Mungu katika kumtumainia kuliko dumu, kumtumainia kuliko dumu. Unajua leo watu wanaweza kumtumainia Mungu kwa mambo machache na kwa muda fulani. Kuna wakati watu wanaondoa kabisa tumaini lao kwa Mungu. Ndio maana unakuta ya kwamba watu wanakengeuka. Anakaa anamtumainia Mungu ampe mtoto, anafika mahali anaamua kuchepuka. Amekaa na mke wake, anaona mke wake hapati mtoto. Anaendelea kumtumainia Mungu, wanaomba pamoja, wanashikana, lakini ikifika muda fulani anaangalia pembeni, unakuta mwanaume huyo anaanza kuzaa huko nje. Kwa nini? Watu hawawezi kumtumainia Mungu kwa kudumu. Lakini Ibrahim alimtumainia Mungu, alibaki katika tumaini kuliko dumu, katika utii na unyenyekevu. Unajua Mungu ni mwaminifu. Mungu si kigeugeu. Akisema nitakubariki, ni kweli atakubariki. Lakini atakubariki lini na wakati gani? Anataka kuona moyo wako wa kuendelea kumtumainia na utii na unyenyekevu. Pili, Mungu aliuona mtazamo wa moyo wa imani na akamhesabia kuwa ni haki. Mungu aliuona mtazamo wa moyo wa Ibrahim Na akamhesabia kuwa ni haki. Unajua Mungu anapotamka neno anaangalia moyo. Huwezi kumdanganya Mungu kwa maneno mengi ya kumpamba. Unajua watu wanaweza kuwapamba watu mpaka wakawaaminisha katika mambo ambayo ni hewa, hayapo, lakini sio Mungu. Mungu anaangalia moyo, na alichokiona kwa Ibrahim, aliuona moyo ambao ulikuwa umemgeukia Mungu, ulikuwa umemtumainia Mungu, uliokuwa unadumu katika utii na unyenyekevu. Neno haki maana yake ni kuwa na uhusiano sahihi na Mungu. Kuwa na uhusiano sahihi na Mungu na mapenzi yake, hiyo ndiyo maana ya neno haki. Huwezi ukasema wewe u mwenye haki kama huna uhusiano thabiti na Mungu na mapenzi yake. Tunapomwona Ayubu, Biblia ikimtaja ya kuwa alikuwa mtu mwenye haki, maana yake alikuwa na uhusiano sahihi na Mungu na mapenzi yake. Haya tutasoma katika Mwanzo 6 mstari wa 9, Mwanzo 6 mstari wa 9 na katika Ayubu 15 mstari wa 14 mpaka wa 16. Ayubu 15 mstari wa 14 mpaka wa 16. Ayubu nimekwisha kutaja, tusome Mwanzo 6:9. Mwanzo 6:9.
Tunaanza na Mwanzo 6 mstari wa 9. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
Nuhu alikuwa mwenye haki, mkamilifu katika vizazi vyake vyote, na Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Yaani Nuhu alikuwa na uhusiano sahihi na Mungu na mapenzi yake. Mungu asingeweza kumwambia Nuhu atengeneze safina kama walikuwa hawana uhusiano sahihi, kama hakuwa anayatii na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mungu alimwagiza kwa sababu alijua ya kwamba Nuhu amekuwa mwenye haki, amekuwa mwenye uhusiano sahihi na Mungu, amekuwa kila wakati akimwagiza jambo anatenda, na Nuhu aliuchukia uovu. Aliuchukia uovu. Zaidi ya hayo, Mungu aliingia katika ushirika wa kimaagano na Ibrahim. Mungu aliingia katika ushirika wa kimaagano na Ibrahim, ambapo Ibrahim alimpokea Mungu kama ngao na thawabu yake. Haleluya! Ibrahim alimpokea Mungu kama ngao na thawabu yake. Agano la Mungu na Ibrahim lilikuwa hivi. Agano la Mungu na Ibrahim. Tumesoma tulipoanza somo hili la Ibrahim. Mungu alipoingia katika ushirika wa agano na Ibrahim kama tulivyosoma katika Mwanzo 15, kwa uwazi kabisa alitoa ahadi kadhaa. Kwa uwazi kabisa alitoa ahadi kadhaa. Mungu kama ngao na thawabu ya Ibrahim. Mungu kama ngao na thawabu ya Ibrahim, hii tumeshasoma katika Mwanzo 15 mstari wa kwanza. Alimwahidi uzao mwingi, Mwanzo 15 mstari wa 5, na nchi ya Kanani kuwa urithi wake. Haya, tusome Mwanzo 15 mstari wa 5, alafu tusome na mstari wa 7.
Mwanzo 15 mstari wa 5. Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Alimwahidi uzao mwingi, yani akiweza kuhesabu nyota. Unajua wakati nyota zimetoka kuna mbalamwezi, zile nyota ni nyingi mno, huwezi kuzihesabu.
Yeah.
Sasa mtu ambaye mke wake ni tasa na ambaye Mungu amekataa kabisa ya kwamba hatambariki kupitia uzao wa mtu mwingine nje ya mke wake Sarai. Sarai ambaye sasa ameenda karibia miaka 90 hana mtoto. Mungu anamwambia uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Hapa ndipo ambapo unaweza kuona ya kwamba Ibrahim alihesabiwa haki kwa halali. Maana mimi ninaamini wengi wetu hata ungeambiwa ungesema da, huyu Mungu.
Yaani mazingira yalikataa kabisa ahadi za Mungu. Mazingira yalikuwa yanaweza kumwona Mungu kuwa ni mwongo, lakini Mungu anabaki kuwa Mungu, Mungu mwaminifu siku zote za maisha yetu. 15 mstari wa 7.
Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati.
Ya, kuna mambo yaliendelea hapo ambayo tunaweza tukayangalia wakati mwingine kama tutapata nafasi. Lakini ninachotaka tuone ni kwamba Mungu alimwahidi Ibrahim urithi wa ile nchi ya Kanaani, ya ile nchi ya Kanaani. Neno la pili, Mungu alimwita Ibrahim kuitikia katika imani, kuitikia kwa imani ahadi hizi. Mungu alimwita Ibrahim kuitikia kwa imani ahadi hizi, ahadi hizi, ahadi hizi. Tunaziona hizo ahadi ni nyingi, lakini Mungu alimuita Ibrahim kuziitikia ahadi hizi kwa imani, kuzikubali na kumwamini Mungu kama Bwana wake. Kwa kuwa alifanya hivyo, Ibrahim alikubaliwa na Bwana kuwa mwenye haki. Ibrahim alimwamini Mungu, alimwamini Mungu, na katika hizo ahadi alizoahidiwa, Ibrahim alimwamini Mungu na kumfanya kuwa Bwana wake. Na kwa sababu hiyo Ibrahim alikubaliwa na Bwana kuwa mwenye haki, kuwa mwenye haki. Mwanzo 15:6 tumeshasoma. Na alithibitishwa katika uhusiano binafsi na Mungu. Alithibitishwa. Nikuulize mpendwa msikilizaji, uhusiano wako binafsi na Mungu unaweza ukathibitishwa? Tunaweza tukathibitisha kwamba wewe una uhusiano binafsi na Mungu? Ibrahim alikubaliwa na Bwana kwa sababu alimwamini Mungu katika kila ahadi aliyomwahidia, hata kama alikuwa anaona mazingira yamekataa kutimia kwa hizo ahadi. Na Mungu alimhesabu kuwa mwenye haki. Alithibitishwa katika uhusiano binafsi na Mungu. Neno la tatu, si tu kwamba imani ilikuwa ya muhimu kuliko kulipokea agano pale mwanzo, lakini pia Mungu alitaka kwamba ile baraka za agano ziweze kuwa endelevu. Ziweze kuwa endelevu. Ilimbidi Ibrahim afanye juhudi za kweli kumpendeza Mungu kwa njia ya maisha ya utii. Hapo ndipo tunapokosea. Mungu anapotuahidia jambo, tunakaa tunasubiri, hatuna hatua wala juhudi zozote tunazofanya ili kuweza kuhakikisha ya kwamba zile ahadi za Mungu zinatimia katika maisha yetu. Sivyo kwa Ibrahim. Yaani ile imani aliyokuwa nayo Ibrahim katika kulipokea lile agano pale mwanzo, lakini pia Mungu alitaka kwamba ile baraka za agano ziweze kuendelea, ili zile baraka za agano ziweze kuendelea, ilimbidi Ibrahim afanye juhudi za kweli kumpendeza Mungu kwa njia ya maisha ya utii. Nataka tuangalie kitu cha muhimu sana hapa. Katika Kumbukumbu sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka ule wa 15 pale chini, utasoma kwa wakati wako. Kuna baraka nyingi zimeandikwa pale, nyingi mno. Yaani ukiangalia, nitakubariki utokako ingiapo, nitakubariki mashambani, nitakubariki mjini, nitakubariki kapu lako la unga, nitabariki mifugo yako, nitabariki, nitabariki, nitabariki. Kuna baraka nyingi. Ninaomba mpendwa msikilizaji ukazisome. Lakini baraka hizi zitatimia tu pale ambapo tutaweza kumtii Mungu na kuendelea kumtegemea na kumtumaini katika maisha yetu. Ni kweli kama wanafunzi wameahidiwa hamtakuwa mikia, mtakuwa vichwa. Kweli Mungu amekuahidi kwamba utafaulu sana darasani. Lakini kwa kiwango gani unamtii Mungu?
Kwa kiwango gani unamtii Mungu? Huwezi kumwambia Mungu umeniahidi ya kwamba mimi nitakuwa kichwa sitakuwa mkia, wakati haumtii Mungu, haulitii neno la Mungu. Unaishi maisha maovu, unaishi maisha yasiyo na haki. Haiwezekani. Kwa Ibrahim, Ibrahim aliendelea kufanya bidii, kufanya juhudi za kweli kumpendeza Mungu kwa njia ya maisha ya utii. Hakuna kitu kinaubariki moyo wa Mungu kama pale tunapomtii. Yaani kila ukimtii Mungu, yeye anakuhesabia tu haki. Anakuhesabia kuwa rafiki. Anaendelea kukubariki. Anaendelea kukuongezea nyota na vyeo. Hakuna kitu kizuri kama kumtii Mungu. Kumtii Mungu. Tunamtiiji Mungu? Nimeshasema tunamtii Mungu kwa kulifuata neno lake. Tunamtii Mungu kwa kulifuata neno lake na kuyatenda mapenzi yake. Kwa njia ya maisha ya Ibrahim, Ibrahim aliendelea kufanya bidii kumpendeza Mungu katika maisha ya utii. Mungu alimtaka Ibrahim atembee mbele zake akawe mkamilifu. Mwanzo 17:1. Atembee mbele zake akawe mkamilifu.
Mwanzo 17 mstari wa kwanza, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Alipokuwa na miaka mingapi?
99.
Yaani mpaka miaka 99 Ibrahim aliendelea kutembea mbele za Mungu akiwa mkamilifu, mkamilifu. Hii ina maana kwamba ahadi za Mungu zitatimilika pale tu ikiwa watu wake watatafuta kuishi maisha yasiyo na lawama. Watatafuta kuishi maisha yasiyo na lawama, maisha yasiyo na lawama, huku wakielekeza mioyo yao kwa Mungu, huku wakielekeza mioyo yao kwa Mungu. Maisha yasiyo na lawama. Maisha yasiyo na lawama. Maisha yasiyo na lawama. Maisha yasiyo na lawama kwa Mungu, maisha yasiyo na lawama kwa watu. Biblia inasema Yesu akakuwa akiendelea kumpendeza Mungu pamoja na wanadamu, kutenda haki, kuwatendea watu haki. Kuna watu wanaishi maisha yaliyojaa lawama kwa sababu ya ukatili, maisha ya ukatili na maisha yasiyo na haki, maisha ya kuumiza, maisha yani, unajua sijui nieleze nini, lakini Ibrahim aliishi maisha ya kweli ya kumpendeza Mungu katika maisha ya utii, na aliishi maisha yasiyo na lawama. Maisha yasiyo na lawama ni pale ambapo tutajifunza kumtii Mungu, tutajifunza kumtii Mungu na kuendelea kumwamini na kuendelea kufanya mapenzi yake. Na tukitafuta kuishi maisha yasiyo na lawama, tunatakiwa kuielekeza mioyo yetu kwa Mungu. Ni njia pekee ambayo itatufanya kuishi maisha yasiyo na lawama, kuielekeza mioyo yetu kwa Mungu. Nitaomba nikupe homework, utasoma mwenyewe Mwanzo 5:24, Mwanzo 5:24, Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa 14, Kumbukumbu sura ya 13 mstari wa 14 na Mathayo 17:20. Mathayo 17:20 utakutana na imani ya kweli kuelekeza mioyo yetu kwa Mungu. Chini ya Agano Jipya, baraka za Mungu, uhusiano sahihi na ushirika pamoja naye pia huja kwa imani. Chini ya Agano Jipya, baraka za Mungu, uhusiano sahihi na ushirika pamoja naye pia huja kwa imani.
Huu ni ukweli wa msingi katika Agano Jipya. Huu ni ukweli wa msingi katika Agano Jipya kwamba mambo yote, baraka zote zinakuja katika kumwamini Mungu. Utasoma Warumi 4:3, Warumi 4:3, Wagalatia 3:6, Wagalatia sura ya 3 mstari wa 6, alafu tusome Yakobo 2:23. Yakobo 2:23.
Yakobo 2:23. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu.
Ibrahim alimwamini Mungu akahesabiwa haki, lakini pia aliitwa rafiki wa Mungu. Kwa hiyo kuna cheo kingine unapata hapo, ukimwamini Mungu unaitwa rafiki wa Mungu. Unaweza ukaishi maisha yaliyojaa mahusiano thabiti na Mungu, ukatembea na Mungu. Kwa hiyo katika mistari yote hii niliyokupa inaonyesha jinsi ambavyo Ibrahim alimwamini Mungu na akahesabiwa kuwa na haki. Ni uhusiano sahihi na ushirika pamoja na Mungu ambavyo huja kwa njia ya imani. Katika Warumi sura ya 4 mstari wa 11.
Warumi sura ya 4 mstari wa 11. Biblia inasema kwamba naye aliipokea dalili hii ya kutahiriwa, muhuri ya ile haki ya imani aliyokuwa nayo kabla hajatahiriwa, apate kuwa baba yao wote waaminio, ijapokuwa hawakutahiriwa, ili na wao pia wahesabiwe haki.
Akaitwa baba yao wote, baba yao wote waaminio. Na ndio maana hata sisi tusio Waisraeli tayari ni Waisraeli, Wayahudi wa imani, Waisraeli wa imani. Maana Ibrahim aliitwa baba yao wote walioamini kwa njia ya kumwamini Yesu, na sisi tu uzao wa Ibrahim, tu uzao wa Ibrahim. Ndio maana watu wanauliza, sasa hawa Wakristo wako Tanzania, kwa nini wanajiita Waisraeli? Kwa njia ya imani sisi tu uzao wa Ibrahim. Ibrahim ni baba yao waaminio, waliotahiriwa wasiotahiriwa ni baba yao waaminio. Katika tukio moja maalum, Mungu alimjaribu Ibrahim kwa kumwamuru amtoe Isaka mwanae sadaka ya kuteketezwa. Hii tutaendelea kuisoma huko mbele, ni Mwanzo 22 mstari wa kwanza na wa pili, hatutasoma. Kila mtu anajua ya kwamba Ibrahim Mungu alimjaribu akamwambia mtoe mwanae kuwa sadaka, mwanae Isaka, mwanae pekee Isaka. Ibrahim alilishinda jaribu, na kwa ajili hiyo Mungu aliahidi kuendeleza agano pamoja na yeye. Ni Mwanzo 22 mstari wa 18, unaweza kunisomea. Mwanzo 22 mstari wa 18.
Mwanzo 22 mstari wa 18, Biblia inasema kwamba na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu.
Kwa sababu umetii sauti yangu. Kwa jina lako Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wetu, mataifa yote wa jina lako watajibarikia. Kwa hiyo Mungu aliendeleza agano pamoja na Ibrahim kwa sababu Ibrahim alimtii. Kwa njia ya utii Mungu aliendeleza agano na Ibrahim. Mungu alimweleza Isaka bayana kwamba baraka za agano zilikuwa zinaendelea na zinahamia kwake kwa sababu Ibrahim alimtii na kuzitunza amri zake. Tunamwona Mungu anamwahidi Isaka mtoto wa Ibrahim kwamba zile baraka za Ibrahim zitaendelea na zitahamia kwake. Hii ndio faida ya kuwa na wazazi waliomcha Mungu na kumwamini Mungu, kwamba ile agano walilofanya na Mungu na zile baraka walizoahidiwa zinaendelea kizazi hata kizazi.
Kwa hiyo ukiona ya kwamba ni familia ya mcha Mungu na mtumishi wa Mungu, ni lazima agano ambalo Mungu aliingia na wazazi wake na baba zao litaendelea, na zile baraka zitaendelea kuwafata. Zitaendelea kuwafata. Tunaona kile ambacho Mungu alimwahidi Isaka katika Mwanzo 26 mstari wa 4 na wa 5. Mwanzo 26 mstari wa 4 na wa 5.
Mwanzo 26 mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema kwamba nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia.
Anamwambia sio nitakuzidisha, anasema nitazidisha uzao wako, nami nitaupa uzao wako baraka hizi zote, na kwa njia ya uzao wako mataifa yote watajibarikia. Ndio maana haitwi tena Mungu wa Ibrahim, tunamuita Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo au Mungu wa Israeli. Na sasa tunamtaja kuwa Mungu wetu. Tutajibarikia. Kwa hiyo tunapojibarikia juu ya Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na wa Yakobo au wa Israeli, ni hakika kwa sababu kuna agano hapo kwamba baraka zinaendelea kuhamishwa, zinahamishwa mpaka zimenifikia na mimi. Mungu alimwamuru Ibrahim na uzao wake kuhakikisha kwamba kila mtoto wa kiume atakayezaliwa katika nyumba yake atahiriwe. Mwanzo 17 hatutasoma 9 mpaka 13. Mwanzo 17 9 mpaka 13. Mwanzo. Bwana akaendelea kusisitiza kwamba kila mwanaume ambaye hatatahiriwa atakatiliwa mbali, atakatiliwa mbali toka kwa watu wa Mungu.
Mwanzo 17:9 mpaka 13.
Hatusomi. Atakataliwa iko kwenye Mwanzo 17 mstari wa 14. Mwanzo 17, kila ambaye hatatahiriwa atakatiliwa mbali na watu wa Mungu. 17, Mwanzo 17 mstari wa 14. Kwa kuwa amevunja agano. Kwa maneno mengine, kukataa kumtii Mungu kungesababisha kuondolewa kwa baraka za agano. Kwa hiyo unaona ya kwamba ili agano lilidumu tu pale ambapo watu walikuwa tayari kumtii Mungu, watu walikuwa tayari kumpendeza Mungu, watu wangelikuwa tayari kuishi sawa sawa na neno la Mungu. Agano la Mungu na Ibrahim liliitwa agano la milele. Mwanzo 17:7. Mwanzo 17:7 liliitwa agano la milele. Tusome.
Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako.
Yaani hili agano, hata mimi nimeingia katika ile agano. Hata wewe ambaye umeamua kuokoka na kumtii Mungu na kuishi maisha matakatifu uko katika hili agano, kwa sababu ni agano la milele. Ni agano la Ibrahim na vizazi vyake na wale watakaozaliwa baadaye na wale watakaoingia huko kwa njia ya Yesu Kristo. Ni agano la milele. Mungu alikusudia kwamba agano liwe mpango wa kudumu. Agano liwe mpango wa kudumu. Na hapa ndipo ninapouona upendo wa Mungu. Kwamba Mungu hakukusudia kumbariki tu Ibrahim, alikusudia kumbariki na uzao wake. Alikusudia kumbariki na wale ambao wataingia katika uzao wa Ibrahim kwa imani. Mungu alikusudia kutubariki na agano hili alikusudia liwe mpango wa kudumu. Hata hivyo, lingeweza kuvunjwa na uzao wa Ibrahim ili kwamba Mungu asifungwe na ahadi zake, ili kwamba Mungu asifungwe na ahadi zake. Kwa mfano, ahadi yake kwamba nchi ya Kanani ingekuwa urithi wa milele kwa Ibrahim na uzao kwake, kama ilivyo katika Mwanzo 17 mstari wa 8, kama ilivyo katika Mwanzo 17 mstari wa 8, ilivunjwa na uasi wa Israeli na kukosa uaminifu kwa Yuda na kukataa kutii sheria ya Mungu.
Isaya 24:5, mpendwa msikilizaji, utasoma jinsi gani hawa watu wa Yuda walimuasi Mungu, hawa watu wa Israeli walikosa uaminifu na agano ile likavunjika. Utasoma pia Yeremia 31 mstari wa 32 utasoma. Hivyo Israeli walichukuliwa kwenda ugenini kule Ashuru, Falme wa Kwanza sura ya 17 yote, ambapo Yuda baadaye walichukuliwa mateka kwenda Babeli. Ndio kule tunawaona kina Danieli yao wakiwa utumwani. Ni Wafalme wa Pili sura ya 25. Wafalme wa Pili sura ya 25 yote unaona kule umateka, jinsi Yuda walichukuliwa mateka kwenda Babeli. Na Nyakati 36, Mambo ya Pili ya Nyakati sura ya 36, lakini unaweza ukasoma Ezekieli sura ya 16 mpaka 21. Ezekieli sura ya 16 mpaka sura ya 21 ni parefu kidogo hapo, lakini unaweza pia kusoma Yeremia sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 17 unaweza ukasoma. Nina maana hii, ninataka vipindi vijavyo tunaweza tukaangalia juu ya agano, kwamba agano lina pande mbili. Kuna upande wangu na upande wa mwenzangu, sisi ambao tunataka kuingia katika hilo agano au katika mapatano ya jambo fulani. Kwamba kama Mungu aliingia mapatano na Ibrahim kwamba atambariki, kuna upande wa Mungu kutekeleza kwamba ambariki kama alivyoahidi hizo baraka, na kuna upande wa Ibrahim ambaye alitakiwa aendelee kumtii Mungu na kumwamini. Sasa ili kumbana Mungu kwamba ajifunge kwa ile ahadi, Ibrahim aliendelea kumwamini na kumtii, kila akisema anatii, kila hatua anatii, na akaendelea kuwa kuhesabiwa haki, na agano lile likaendelea kuwa la kudumu hata likafanywa kuwa liwe mpango wa kudumu. Lakini ilipofika mahali vizazi vyake Ibrahim, wana wa Israeli walipokataa kumtii Mungu, walipokataa kuwa waaminifu kwa Mungu, isingewezekana kumfunga Mungu kwamba lazima atekeleze lile agano, kwa sababu wao walishavunja lile agano. Kwa hiyo Mungu aliruhusu wakapigwa hiyo ngao na kigao. Hiyo Mungu aliahidi kwamba ni ngao na thawabu, ulinzi wa Mungu uliondoka kwa sababu ya uasi wao. Kwa hiyo hata ingawa Mungu ametuahidi kutubariki, hata ingawa Mungu ameahidi kuwa pamoja na sisi, hata ingawa Mungu ameahidi kutulinda, hili agano linatimia tu kama tutaendelea kuwa waaminifu katika mapenzi ya Mungu na kutenda yale yote yanayompendeza Mungu. Lakini ikiwa hatutakubali kumtii Mungu na kumwamini na kumpendeza yeye katika maisha yetu, hilo agano halipo. Ni lazima tutapata shida kwa sababu tumeondoka katika agano na Mungu. Mpendwa msikilizaji, Mungu akubariki sana kwa kuendelea kusikiliza mafundisho haya. Ikiwa una swali, una maoni, kuna dakika zimebaki kidogo ambazo tunaweza tukajibu maswali yako na maoni yako tukayasikiliza. Karibu.
Shukran sana msikilizaji wa Shalom FM, na dakika hizi basi tuweze kusikia kutoka kwako kupitia laini ya simu ya moja kwa moja kupitia 0768 97 30 00. Hapo unapiga simu moja kwa moja 0768 97 30 00. Tupigie simu yako hapo kama una swali, maoni, ushauri, pia tunakukaribisha. Kwa upande wa nambari za ujumbe mfupi, nambari ni 0753 97 30 02, 0753 97 30 02. Tuweze pia kusikia kile ambacho unazungumza pamoja nasi. Tuandikie kwa upande wa nambari za ujumbe mfupi na tupigie pia moja kwa moja. Laini ya kupiga ni 0768973000. Laini yetu iko wazi, na kwa upande wa ujumbe mfupi pia muda tayari tulikwisha kufungua muda sana. 0753973002. Tuanze kwa upande wa nambari za ujumbe mfupi, wakati pia Muda ukituruhusu kufanya hivyo. Anasema wow, nimependa hiyo nzuri sana, hongera mama. Lakini mimi kipindi cha nyuma nilikuwa naambiwa usiende kanisani, ulinde nyumba, wakitoka tu nalia sana afu natulia, maana kama wewe mwenyewe nyumba unaniacha nilinde nyumba, wezi wasiibe, mwizi akiamua kuja kuiba anakuibia tu hata kama upo au haupo. Lakini ashukuriwe Mungu, hicho kilikuwa kizuizi tu cha adui nisiende kanisani.
Huyo mtu anayekuambia we ubaki ulinde nyumba, ina maana hana hata imani katika Mungu. Kwa sababu unapoondoka lazima uiache nyumba yako na vitu vyako mikononi mwa Mungu. Huwezi kuamini kwamba msichana wa kazi anaweza akalinda nyumba au mtoto wako anaweza akalinda nyumba. Atapigwa, atachukuliwa mateka pamoja na vitu. Lakini tunatakiwa tumwamini Mungu kwamba katika hayo masaa machache basi waweke ulinzi. Kuna walinzi mbwa, kuna walinzi maaskari, kuna walinzi, lakini sio kumwambia mtu abaki hapo asiende kanisani. Alafu watoto wakiharibikiwa unasema Mungu, Mungu mtoto wangu. Kumbe wewe mwenyewe ulimlea, alikuwa mlinzi kanisani. Mlinzi nyumbani. Mungu atusaidie.
Amina. Ndio ile tunasema kwamba Biblia inasema kwamba Bwana asipoulinda mji, aulindaye kesha bure.
Kabisa.
Nipitie ujumbe wako. Anasema shalom mama, Mungu akubariki sana, mafundisho yako yananifundisha sana kuzidi kumtii Mungu na kumwamini. Unike kutoka Ngara Mtoni Unike anasema shalom, naomba mama arudie ile mistari uliosema tusome.
Amen. Ipi hiyo jamani, mbona ni mingi?
Ni mingi kweli kweli.
Sijui. Haya, Wafalme wa Pili sura yote ya 17. Alafu kuna Wafalme wa Pili sura ya 25 yote. Alafu Wafalme wa Pili sura yote ya 25. Alafu kuna hii inaongelea jinsi ambavyo walishindwa kumtii Mungu. Walishindwa kuwa waaminifu kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu hakuweza kufungwa katika zile ahadi zake. Na Nyakati ya Pili sura ya 36 yote. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 36. Ezekieli sura ya 16 mpaka sura ya 21. Hizo ni sura ya 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ezekieli sura ya 16 mpaka sura ya 21. Na mwisho Yeremia 11 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Yeremia sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 17.
Sawa kabisa, na tupitie ujumbe wako, lakini pia unaweza ukatupigia moja kwa moja, laini yetu iko wazi 0768973000. Hapo tunapokea simu yako moja kwa moja 0768973000. Ruksa pia kuweza kutupigia kama una swali, maoni, ushauri ama kuna sehemu hujaelewa, basi karibu, tunakukaribisha. Kwa upande wa nambari za ujumbe mfupi 0753973002. Ujumbe mfupi anasema Bwana Yesu asifiwe, kipindi ni kizuri, kinatufungua kwa viwango vikubwa, Mungu akubariki. Hajasema nani kutokea wapi, namba yake ikiishia 740. Na mwingine anasema shalom mama, Mungu akubariki sana, najifunza kupitia mafundisho yako, napata imani zaidi ya kumtii Mungu. Rena Godson kutoka Tabora. Sijajua kutoka Tabora unatusikiliza kwa njia gani ndugu yangu?
Mtandao.
Bila shaka Simple Radio.
Simple Radio. Unapakua Simple Radio. Mimi nikiwa nje ya Arusha sipati shida. Naifuatilia redio vizuri sana. Hata nikiwa nje ya nchi bado ninaifuatilia redio.
Yeah.
Kipindi ninachokitaka. Nakumbuka mwaka gani ule nilikuwa Nairobi, mwaka juzi. Mwaka juzi wakati miaka mingi wakati nimeanza tu kufundisha redioni, sasa nilikuwa na vipindi vyangu nikawa nimesafiri kwenda Nairobi. Ilipokuwa inafika saa 8 nilikuwa na plan, naingia kule kwenye Play Store nika download Simple Radio, alafu nikatafuta Shalom Radio, nikasearch pale, nikaipata vizuri kabisa.
Ilikuwa nzuri. Kwa hiyo unaweza ukatupata mahali popote, hata unapokuwa hauko Arusha, ukiwa na simu inaitwa simu janja.
Simu janja.
Ukiwa na simu janja unaipata Shalom Radio vizuri, huwezi kukosa kipindi unachokipenda.
Ya, mbali na hiyo pia Simple Radio unaweza pia ukatusikiliza kupitia tovuti ya www.shalomradioarusha.co.tz na mambo yakawa mazuri kweli kweli.
Lakini pia masomo haya ya jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu na kuitii tayari nimeshaanza kuyaweka kwenye YouTube.
Yeah.
Yeah.
Tukumbushe jina la YouTube channel.
Nimetuma link pale kwenye status yangu. Sawa. Wengine hawawezi kunipata kwa sababu sio hii namba ambayo naitumia redioni. Lakini ukisearch Mama Bishop Merisheck kwenye YouTube, ukiingia pale utakuta vipindi vyangu viko pale, lakini usisahau kusubscribe.
Yeah.
Ili kila nikiweka kipindi basi unakisikiliza taratibu, unaandika ile mistari ambayo ilikupita na utaendelea kujifunza, na kadri unavyojifunza utawasaidia na wengine. Kwa sababu ukijifunza kitu, mimi nakupa ruhusa. Ukisikia somo limekubariki, ukienda mahali Mungu amekupa neema ya kufundisha, wewe lifundishe kama lilivyo. Yaani tunafundisha kwa sababu ya kuujenga mwili wa Kristo. Tunawajenga watu wa Mungu wadumu katika uthabiti wa imani. Kwa hiyo usiogope kufundisha mafundisho yangu. Wewe fundisha tu, ninakuruhusu.
Tupitie jumbe kama mbili za mwisho. Anasema shalom, nimebarikiwa sana na kipindi hiki. Je, kama tuko katika ahadi ya Ibrahim, je, kusudi la Mungu kumtuma Yesu kuja duniani ilikuwa ni?
Kusudi la Mungu kumtuma Yesu duniani, hili lilikuwa ni agano jipya. Baada ya lile agano la kale. Unajua agano la kale lilipatikana na shida gani? Wale watu walikuwa wanatoa sadaka ya dhambi. Kila mwaka kulikuwa na siku ya Pasaka. Pasaka walichinja na kuhani mkuu aliingia patakatifu pa patakatifu akiwa na damu kwa ajili ya kuomba rehema ya dhambi za watu kwa mwaka mzima. Unajua hilo nalo ni somo. Kwa hiyo kuhani alifanya ile toba, ile yale maombi ya rehema kwa Waisraeli kwa dhambi ya mwaka mzima. Kwa hiyo akitoka pale wale watu walisamehewa, lakini baada ya hapo waliendelea kutenda dhambi. Lile agano halikufaa, halikuwa kamilifu kwa sababu lisingeweza kumleta mtu mkamilifu mbele za Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuja kama mwana kondoo wa dhabihu. Alikufa mara moja pale msalabani, na damu yake iliyomwagika pale msalabani ilitosha kumkomboa mwanadamu na dhambi zake zote. Ukisoma Isaya 53, Biblia inasema pale msalabani alichukua dhambi, alichukua uovu, alichukua magonjwa, alichukua laana, alichukua. Alikuja kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Hilo tutalisoma, tutajikumbusha tena wakati mwingine. Ni somo. Na huko tunakoendelea utaona kwamba hili agano la Ibrahim bado linaendelea hata wakati wa agano jipya.
Michael kutoka Sanawari anasema hakika mama ubarikiwe tu kwa utumishi mwema, leo sina zaidi.
Amina, amina, amina. Ubarikiwe Michael.
Anasema shalom shalom, hakika Mungu ambariki mama wetu, anatufundisha neno zuri sana. Mungu aendelee kukuinua zaidi. Ni kijana Saigura na kutoka Arusha
Saigurani. Mungu akubariki sana.
Ya, mama tuweke nukta hivyo, lakini kabla sijakupa nafasi basi tuwakumbushe wasikilizaji nambari ambazo pia wanaweza kukutafuta baada ya kipindi. Nambari ni 0745 97 90 40, 0745 97 90 40. Kwa nambari hizo unaweza pia ukazungumza na Mama Bishop baada ya kipindi. Mama, karibu sana, tuhitimishe.
Ya, unipigie baadaye maana hata hiyo simu iko nyumbani. Mpaka nitakaporudi nyumbani ndo nitakutana na hiyo simu. Kwa hiyo tutafutane baadaye, baada ya saa moja mawili hivi itakuwa vizuri. Mpendwa msikilizaji, Mungu akubariki sana sana kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu hivi vya Saa ya Wokovu ni Sasa. Ninamshukuru Mungu maana kila siku anatupa mafundisho mapya, chakula kipya kwa ajili ya watoto wake. Ni kwa jinsi gani Mungu anatupenda na kutujali.
Mungu akubariki. Endelea kufuatilia vipindi vyetu, hakika Mungu ataendelea kutufundisha. Tuombe. Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Hakika wewe ni mwaminifu, wewe ambaye huchoki kusema na sisi, wewe ambaye huchoki kutufundisha. Ninakubariki kwa ajili ya mpenzi msikilizaji ambaye amekuwa mwaminifu kufuatilia vipindi vyetu. Ninaomba Mungu kambariki na ukampe neema ya kujifunza kuyaishi haya tunaojifunza, ili ukaweze kutuhesabia haki katika jina la Yesu Kristo. Amen.